Mimi ni wakala wa mabasi
Mwenyekiti atusaidie.
ambaye nakatisha Dar es Salaam kwenda Mbeya.
Naona tunaenda nje ya mada.
Nauli za SUMATRA Dar es Salaam kwenda Mbeya,
Tunaenda nje ya mada, tunaenda nje.
lakini bei ambayo tunauza kwa sasa wananchi ambao
Kazi yangu ni kuwakilisha maoni ya watumiaji.
Jamani,
Nyinyi ndio inabidi watu wanaitusaidii.
jamani,
Sasa unasemaje kwamba nauli hatufikii?
ndugu wajumbe, ndugu wajumbe, naomba
Sio ndio mnaonyesha kwenye vyombo vya habari?
ndugu wajumbe, naomba tuwe na subira.
Tunajuaje hao watu kama mliwapanga na mkawaandaa?
Nimesema mwishoni kwamba nitakaribisha watu wa ziada.
Hiyo bwana Ngowi haina afya.
Au kama mmetuita hapa.
Unasikia?
Sikiliza.
Hiyo haina afya.
Ndugu mjumbe,
Hiyo ya watu kukatiza chini haihusu. Tunaangalia gharama za uendeshaji.
Basi tunaendelea.
fanya subira, fanya subira.
Ili sasa tumetuita kufanya nini?
Kwa mwenyekiti, ninaomba kuwasilisha.
Huyo anachokiongea wala hakina hoja yoyote.
Ndugu mjumbe,
Nauli ishuke.
ndugu mjumbe, punguza jazba. Ndugu mjumbe, hebu mwambieni ndugu mjumbe.
Mwenyekiti.
Hebu ndugu mjumbe, hebu punguza jazba.
Mheshimiwa mwenyekiti, sikiliza maoni ya watu.
Nani? Ndugu mjumbe, ndugu mjumbe, ndugu mjumbe.
Halo. Hebu tupunguze jazba jamani, tupunguze jazba tumsikilize mwenyekiti.
Mwenyekiti, nimemaliza.
Mwenyekiti, tunaomba toa hoja.
Naomba jamani tuwe watu wazima.
Huyu anasema watu wasisikilizwe. Huyu anajua anachokiongea kweli? Unasikia? Hii biashara inafungwa sasa hivi. Wasipojiangalia biashara inakufa. Kwa sababu tulikuwa tunasukumana. Wameleta masheria kwamba watu wasikatize ruti. Watu wafike mwisho wa ruti. Hivi mnajua kwa nini madereva wa daladala wanakatiza ruti? Hivi mnajua kwa nini? Unasikia? Wewe huwezi kuweka sheria ya kuwafunga watu, alafu ukawatengenezea mazingira ya kuwalazimisha kuvunja ile sheria. Yaani unaweka sheria ya kuwafunga watu, alafu unawatengenezea mazingira ya kuwalazimisha kuvunja sheria. Unasikia? Daladala analipa nauli ya shilingi 500 kutoka simu 2000 mpaka Gongo la Mboto kilomita 24. Analipa shilingi 500. Lakini hawataki aishie pale, wanataka afike Kigogo sokoni. Gongo la Mboto tu Kigogo sokoni ni kilomita zingine 7. Kwenda na kurudi kilomita 14. Sasa mtu analipa nauli ya 500, Unachukua abiria 20, 25, wanakulipa nauli ya 500, unawafikisha Gongo la Mboto, wanashuka wote. Wanashuka wote. Unasikia? Hapo wanakuambia lazima ufike. Kumbe hata kama wameshuka wote, wewe nenda na gari tupu mpaka Kigogo sokoni. Unasikia? Sasa hii watu wekee mazingira ya kufanya biashara. So wao wanasema watu wasisikilizwe. Watu wasisikilizwe kwa nini?
Mimi nimekuelewa mzee wangu, labda nauli ambayo mnaipendekeza nyinyi ni ipi?
Mimi nilikuwa nasema chini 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 kwa leo. Wamechelewa sana. Wamechelewa sana. Unasikia? Mara tu Kariakoo ni kilomita 15. Sawa? Ilipokuja mwendo kasi walipendekeza nauli ya ngapi? Ya 1200 Kimara tu Kariakoo. Baada ya watu kupiga kelele sana, wakaishusha wakaweka 650. Hiyo 650 my dear, ni kituo hadi kituo. Unasikia? Kuna kituo hii Morogoro Road, ukitoka kwa mfano Shekilango, mpaka kituo cha kwanza Urafiki nusu kilomita.
Nusu kilomita haifiki. 650 imeisha. Ukipanda Urafiki ukishuka Manzese 650 imeisha. Lakini wanakuambia watengenezi faida. Mwendo kasi. Wanakuambia watengenezi faida. Lakini kitu cha ajabu wanachokifanya hivi, huyu analipa 600, analipisha 650 kituo hadi kituo. Alafu ruti yake ni monopoly, barabara yake ni monopoly. Anaimiliki yeye mwenyewe. Ni monopoly. Mtu mwingine hatakiwi kupita kwenye ile barabara. Kumbe anakwenda speed, anarudi speed. Sawa? Alafu hivi ushaona trafiki amesimama pale kwenye barabara ya mwendokasi anasimamisha mwendokasi? Ushamuona traffic? Kwani hamna mbovu pale? Unasikia? Sisi tunalipa faini. Mimi gari yangu moja inaandikiwa mpaka faini mara 15 kwa siku. 30,000 mara 15. Kila gari unalipa mpaka 400,000 kwa siku. Unasikia? Mwendokasi hakuna trafiki anasimamisha gari pale. Haina faini. Unasikia? Haina faini. Haina jiji.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.